Katika suala la kujenga, ujenzi mkubwa ni huu unaofanywa hapa, ujenzi wa kuwajenga watu, kuwafinyanga watu mpaka awe mtu wa kisawasawa. Huyu tayari. Hawa maamiri wamejengwa na mzee Darwesh, alikuwa ni walii yule. Kwa jinsi sisi hatujamuona, tulikuwa wadogo wenzie, lakini mashehe zetu walivyokuwa nasi wakituambia kuhusu mzee Darwesh, wasema yule ni walii min auliya illah, amewafinyanga akawatengeza watu leo mpaka leo, pamoja na kupigwa vita jitima hizi, lakini alhamdulillah matunda yake yanaonekana, kwa sababu jambo lolote likifanywa kwa ajili ya Allah, hilo litakuwa halipigiki vita. Imam Malik alipotunga Muwatta, ile Muwatta ya Malik zilikuwa nyingi zipo, akamwambia mbona unatunga tu, ni zipo nyingi nyingi. Sema ataibakisha Allah Muwatta itakayokuwa imetungwa kwa ajili ya Allah. Wanasema katibu wa kitabu Ajurumi, Muqaddimatul Ajurumi, kitabu cha nahwu ni kidogo mno, lakini maana yake na mambo yake ni makubwa. Wanasema mwandishi wake, watoto wanakijua wanafunzi ibtidai, alipoandika qawaid hizi za nahwu, kwanza aliandika akiwa Baitullahi al-Haram pale Makka, anaiangalia Al-Kaaba, na watunzi wengi walikuwa hivyo, unapata ile ruhania huku unaiangalia Al-Kaaba huko kwenye Raudhatu Sharifa, anatunga vitu vyake. Alivyoimaliza ile Ajurumia, sisi tunaita Ujurumia, Ajurumi, akaitupa katika bahari, akasema ikiwa imeandikwa hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala haitoroa. Akaitupa katika bahari au katika maji, kisha kenda akaichukua, ni kavu vile vile, haijaroa. Ndio tunayosomeshwa na ndio milango ya qawaid. Jambo lolote likifanywa kwa ajili ndani yake kumetakiwa radhi za Allah, litabaki. Allah sema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Fanyeni tu, msifanye kwa sababu watu waone. Allah ndiye atakayeona na mtume wake na waumini wataona. Fanyeni ikhlas. Sasa hii kazi ya kujenga watu ni kubwa, ina fitna nyingi, ina mambo, lakini usihadaike. Katika wasia ambao niliwahi kusoma miongoni mwa nyasia tulizopewa na wazee wetu, anasema wala usihadaiwe na sifa za wenye kukusifu, wala usiadaike, wala usibughudhike na kashfa za wenye kukashifu. Chukua haya mambo mawili ukiwa daia: sifa za wenye kukusifu la taltafit ilaiha, wala kashfa za wenye kukashifu la taltafit ilaiha. Endelea na kile ambacho unakiamini wewe kwamba unakifanya basi. Lakini ukia bwana wameshaniambia nimeiba, bwana mimi sifai, mimi hivi, mimi anasema simba huwa siku zote anamla swara. Swara ana mbio sana kuliko simba. Huo ndio ukweli. Anakimbia sana, lakini katika wanyama wanaoonewa sana ni yeye, pamoja na mbio zake. Wanasema ulama, kwa sababu gani? Kwa sababu ya kugeuka. Anapoanza kukimbizwa tu yeye, ili kugeuka, kugeuka. Kwa hiyo mimi na wewe kama tunafanya kazi tusigeuke. Tukigeuka tu tumeliwa. Amiri wakati usigeuke, Amiri Ali usigeuke, Amiri Lulu usigeuke, maamiri Waislamu, duat, vijana katika kazi usigeuke.